Waja.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
Sasa katika hali ya watu kujiweka tayari, Mungu amekwisha kuweka watumwa wake ndani ya nyumba yake ili waweze kuhakikisha ya kwamba wanawaweka watu tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo. Twende.
Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula cha wakati wake?
Ndiyo. Kwa hivyo kazi ya wajumbe wa Mungu kipindi cha mwisho ni kupatia watu chakula cha wakati. Kwa hivyo ukitaka kuwafahamu wajumbe wa kweli wa Mungu aliyowatuma, unawafahamu kwa kupeana chakula cha wakati. Maliza.
Inasema hivi, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Amin.
Heri mtumwa yule ambaye bwana yake akija atamkuta akifanya hivyo hivyo. Akifanya nini? Akiwalisha watu chakula cha nini?
Cha wakati.
Chakula cha wakati. Naomba unisomee waraka wa pili wa Petro 1 fungu lake la 12, Biblia ya Kiingereza. Second Peter 1 verse number 12
Inasema hivi 1 verse 12, Biblia inasema
Kiingereza, twende. Na mwenye amekaa karibu nawe akuwa anajua kufungua the Spirit of Prophecy, afungue Writing 63 paragraph number 1. Twende.
Inasema, wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though ye know them, and be established in the present truth.
Ndio. Yes. Yes. Though you know them and be established in the present truth.
Present truth. Truth.
Kwa hivyo chakula cha wakati kinaitwa present truth, yaani ukweli wa saa.
Truth. Sasa.
Ukweli wa saa ndio inaitwa chakula cha wakati.
Wakati.
Kwa hivyo wajumbe wa Mungu wanajulikana kwa kupatia watu chakula cha wakati. And Writing 63 paragraph number 1. And Writing 63 paragraph number 1. Twende. Ningesema mwenye amekaa karibu nawe au anajua angekuwa ashafungua. Nikupea tu wewe.
Inasema, I saw the necessity of messengers especially watching and checking all fanaticism, wherefore they might see it rise.
Ndio. Ehe. So aliona wajumbe wa Mungu wakiangalia mambo ambayo ni ya fanaticism popote ambapo itakapotokea, walikuwa waangalifu wakiangalia. Twende.
Satan is pressing in on every side,
So shetani anafanya juhudi katika kila pande,
and unless we watch for him
na kama hatutaweza kumwangalia
and have our eyes, nasema hivi, and have our eyes open to his devices and his snares, and have on the whole armor of God, the fiery dart of the wicked will eat us.
Ndio. Aha. Asante. So kwa sababu ya ile mwendo ninataka kukimbia nayo, utampatia huyo akusaidie kusoma. Kwa sababu ya ile mbio ninakimbia kwa sababu ya masaa. Najua Sabbath is a very short period of time na lazima every moment tuweze kutumia vizuri. Haya, Early Writing 63 paragraph 3. Utamsaidia kufungua hiyo the Spirit of Prophecy. Early Writing 63 paragraph number 1. Dot one. Dot one.
Inasema, I was on the necessity of messengers especially watching and checking all fanaticism where they might see it rise.
Aha. Yes. Ndio.
Satan is pressing in on every side, and unless we watch for him and have our eyes open to his devices and snares, and have on the whole armor of God, the fiery dart of the wicked will eat us.
Aha. Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
There are many precious truths contained in the Word of God, but it is present truth
Yeah. Ndio. It is present truth that the flock needs.
that the flock needs now. Now.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanahitaji ujumbe wa wakati, na utawatambua wajumbe wa Mungu kwa sababu wamebeba ujumbe wa wakati.
Wa sasa. Sasa.
Early Writing 50 paragraph 1.
Early Writing 50 paragraph 1 inasema, Early Writing 50 paragraph 1.
Inasema the suffering Jesus.
Naomba usome sentence ya mwisho, second last sentence.
Second last sentence inasema
Yeah, those who are interested.
Those who are not interested in cause of God on earth can never sing the song of redeeming love above.
Ndiyo. Ehe.
I saw that the quick work that God was doing on the earth would soon be cut short in righteousness.
Aliona kwamba kazi ambayo Mungu anaitekeleza duniani punde itawezwa kufupishwa kwa haki. Twende.
And that the messengers must speed swiftly on their way to search out the scattered flock.
Na ya kwamba wajumbe ambao ni wa Mungu lazima waende watafute kondoo waliotawanyika. Twende.
An angel said, "Are all messengers?"
Ehe. Malaika akasema, je, wajumbe wote ni wajumbe?
Another answered,
Na mwingine akajibu, No, no.
"No, no. God's messengers have a message."
God's messengers have a message.
A message.
Si kila messenger unamwona kwa spika ama kwa ndani ya dhehebu ni messenger wa Mungu. Wa Mungu. Messenger wa Mungu ako na nini?
Na message.
Kwa hiyo messenger wa Mungu utampima kwa nini?
Kwa message.
Utampima kwa nini?
Message.
Utampima kwa suti aliyovaa?
La.
Utampima kwa sababu ya na gari?
La.
Utampima kwa sababu ni mwembamba?
La.
Utampima kwa sababu ni mrefu?
La.
Utampima kwa sababu dhehebu lao ni kubwa?
Hapana.
Hapana, utampima kwa sababu God's messenger have a message.
A message.
Hivyo ndivyo utakavyopima wajumbe wa Mungu. And which message? The present truth message.
Message.
Great Controversy 593 paragraph number 1. Kabla hujaenda hapo, nisomee 1MR 1MR page 1MR. Bwana Yesu asifiwe. 1MR 20.1, 1MR 20.1. Twende. 1MR,
Inasema
that is manuscript release. Unasema nini?
Inasema 20 inasema, approach the people in a persuasive, kindly manner, full of cheerfulness and love for Christ.
Naam. Ehe. Sitaki hiyo. One, simu yangu imekuwa na balaa kidogo. 1MR. Ah, hebu niangalie 1MR 121 437 paragraph 1. Kitafuta hii nyingine.
Inasema
Naam.
Tutuane mara further. Inasema all the messages given from 1840 18 to 1844
Ehe. All the messages given from 1840 to 1844
are to be made forcible now, forcible now, Forcible now,
are to be made what? Are to be made what?
Forcible now,
Are to be made possible now.
now.
Referring kwa fungu la Mathayo 24 and verse number 44, tuliambia kwamba jiwekeni Alafu Matthew 24 verse number 45 tuliambia kwamba Mungu ameweka watendakazi wake wapatie watu chakula cha to 1844. Ni kwamba hapa katikati ujumbe wa malaika wa kwanza mpaka ujumbe wa malaika wa tatu ulikuwa
Pea.
unapeanwa.
So kuanzia mwaka 1840 ni nani walikuwa wanapeana ujumbe? Ni William Miller.
Miller.
William Miller. So William Miller alikuwa anafanya kazi ya
Na watu.
kuandaa watu kwa ajili ya urejeo wa Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao watafanya kazi ya kuandaa watu kwa ajili ya urejeo wa Yesu mara ya pili watahubiri zile zile jumbe ambazo zilihubiriwa na nani?
Na William Miller.
Zilihubiriwa na William Miller, kwa sababu William Miller alikuwa anaandaa watu kwa ajili ya urejeo wa Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Na tumeona kwamba kabla Yesu hajaweza kurejea mara ya pili, ako na wajumbe duniani.
Dunia.
Na hawa wajumbe wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya kuwapatia watu chakula cha wakati. Kwa hivyo inamaanisha chakula cha wakati huu ni jumbe zinazopatikana kuanzia 1840 to 1854.
Watu.
Kwa hivyo lazima turudie hizo jumbe. Lazima turudie hizo jumbe. Zinaitwa jumbe za wakati. Ukikuta mtu anakuondoa katika platform hii, anakuondoa katika platform of eternal truth or the present truth messages. Naomba unisomee kitabu kimoja kinaitwa PP 716 paragraph 1. PP, na kabla hujaenda PP nisomee Great Controversy ile niliyokuwa nimekupa 593 the paragraph number 1.
Inasema to the law, to the testimony.
Ndiyo. GC Great Controversy 593 ama unasoma 94?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ni 3.1.
Ah, soma.
Inasema to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them.
Ndiyo. Ndiyo.
The people of God are directed to the scriptures as their safeguard against the influence of false teachers and the delusive power of spirit of darkness.
Ndiyo.
Satan employs every possible device to prevent men from obtaining a knowledge of the Bible.
Asante. So wajumbe wa kweli utaweza kuwafahamu kwa sababu wanaenda na principle ya to the law and to the testimony.
To the testimony.
Yaani wanarifaa watu katika Biblia na wanarifaa watu katika roho ya unabii. Wanainua roho ya unabii na wanainua neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ukipata mtu anainua neno la Mungu na anashusha roho ya unabii, ama upate mtu anainua roho ya unabii na anashusha neno la Mungu, unajua kwamba huyo si mjumbe wa nani? Si mjumbe wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni lazima neno la Mungu lizungumze na roho ya unabii fanye nini? Iweze kuzungumza. Kwa hivyo ukikuta mtu asiyefanya hivyo, unaanza kumquestion if he is a God's messenger. 593, 594, paragraph 1.
594.
Paragraph 1.
Alafu inasema
Mitume, naomba unisomee kwanza COL 127. COL 127. COL 127. Paragraph number 4. 127, paragraph number 4.
hivi,
Christ Object Lesson 127, paragraph number 4. Inasema ndiyo.
inasema in every age there is a new development of truth.
Sasa sikiliza, katika kila kizazi kunakuwa na nuru ambayo inaongezewa.
Inaongezeka.
Twende.
A message of God to the people of that generation.
Na hii ni ujumbe wa Mungu kwa watu wa kizazi hicho.
Hicho.
Kwa hivyo inamaanisha kizazi cha Nuhu kilikuwa na ujumbe wao, kizazi ambacho kilikuwa ni cha Sodoma na Gomora kilikuwa na ujumbe wao, kizazi cha Israeli kilikuwa na ujumbe wao, kizazi cha mitume kilikuwa na ujumbe wao. Kwa hivyo hiyo ujumbe wao inaitwa their present truth. Na sisi pia katika kizazi hiki tuna ujumbe wetu. Twende.
And the old truth are Essential.
Ukweli ambao ulikuwa wa zamani unafaa sasa hivi. Twende.
New truth is not independent of the old,
Lakini ukweli wa sasa hivi hauwezi kujitegemea bila kukubaliana na ukweli uliopita. Twende.
but an unfolding of it.
Lakini ukweli wa sasa hivi unafunua ukweli uliopita, uliopeanwa katika kizazi cha Nuhu, uliopeanwa katika mitume na Israeli. Kwa hivyo ukweli huu wetu unafunua kweli zilizotangulia. Maliza.
It is only as the old truth are understood that we can comprehend the new.
Umesikia ya kwamba wakati utaelewa kweli za zamani ndio utaelewa kweli za sasa.
Za sasa.
Wakati utaelewa kweli za zamani ndio utaelewa kweli za sasa.
Za sasa.
Na sisi kweli zetu za zamani ni kuanzia 1840 to 1844. So tukielewa jumbe zilizohubiriwa kuanzia 1840 to 1844 itakuwa virahisi kuweza kuelewa ujumbe wetu. Tukielewa ujumbe wa mitume itakuwa ni rahisi kuelewa ujumbe wetu. Great Controversy 594 paragraph number 1, mahali ulikuwa umeachia. Great Controversy 594 paragraph number 1.
Inasema hivi, inaendelea.
Twende. Inasema, ehe.
Haya, before his crucifixion, the Savior explained to his disciples that he was to be put to death and rise again from the top.
Soma polepole.
Inasema
Kabla ya Yesu kusulubiwa, alikuwa ameambia wanafunzi wake matukio yatakayotokea kabla hajawekwa msalaba.
msalabani.
Twende.
And the angels were present to impress his word
Na malaika walikuwa karibu na wanafunzi ili kuweza kusisitiza maneno ya Kristo katika mawazo ya wanafunzi.
in minds and hearts.
Twende. Ndiyo.
But the disciples were looking for temporal deliverance
Lakini kosa la mitume ni kwamba walikuwa wanaangalia kuweza kufunguliwa kwa muda mchache kutoka katika minyororo ya taifa la Kirumi.
from Roman yoke.
Twende.
And they could not tolerate the thought that he in whom all the hopes centered should suffer.
Na hawakuweza kudhania kwamba yule ambaye tumaini lao lilikuwa ndani yake angeweza kufa kifo cha aibu. Twende.
The ones which they needed to remember was vanished from their minds.
Ehe. Maneno ambayo walihitaji kuyakumbuka ambaye Yesu alikuwa amewaambia yaliweza kutoweka kutoka katika mawazo yao. Twende.
And when the time of trial came, it found them unprepared.
Lakini wakati jaribu lilipokuja, wakati saa ya jaribu lilipokuja, maneno haya yote yalifanya nini?
Yaliwapata bila kujitayarisha.
Bila kujitayarisha. Twende.
The death of Jesus has fully destroyed their hope as if he had not forewarned them.
Kifo cha Yesu kiliweza kusambaratisha matumaini yao, kana kwamba hakuwa tayari ameshawaonya, kwa sababu alikuwa amewaambia imempasa mwana wa Adamu kufanya nini? Kusulubiwa, na siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Kwa hivyo kama wangekumbuka ya kwamba Kristo angeweza kuwa na uwezo wa kufufuka kutoka katika kaburi, hawangeweza kukimbia. Petro hangeweza kumkana Yesu, maana angejua kwamba atafufuka.
Atafufuka.
Lakini mambo haya yote yalikuwa yameondoka katika mawazo yao.
Yeah.
Twende.
So in the prophecies, the future is open before us.
So vile vilivyotokea mitume na sisi nasi inaenda kutokea vile vile. So in the prophecies
The future is open before us.
huko mbele 2027, 2031, kama tutafika 2040 ama 2050, unabii umefunuliwa mbele yetu.
Yet, as plainly as it was opened to the disciples by the words of Christ.
Twende. Kama vile Yesu aliwafunulia mitume wake. Twende.
The event connected with the close of probation,
The events connected to the close of probation, events connected to the close of probation.
close of probation,
Twende.
and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented.
And work of preparation. Maliza.
But the multitude have no more understanding of this important truth than if they had never been revealed.
Multitude have no
Understanding.
more.
Understanding.
Hapo sasa ndio utatambua wajumbe wa nani? Wajumbe wa Mungu. Hapo ndipo utakapofanya nini? Utakapotambua wajumbe wa nani? Tumeambia kwamba the event connected to the close of probation events and the work of what? Preparation. Ukisoma First Chronicles chapter 20 verse number 32 tunaambia kuhusiana na kabila ya Isaka, walikuwa ni wana wenye hekima kuweza kupambanua nyakati, those are events, na kile ambacho kinawapasa Israeli kuweza kufanya nini?
Sky. Hekima.
Kuitenda. That is the work of preparation.
Preparation.
Kumbe kuna events ambazo ziko mbele yetu zimefunuliwa. Tutakapoziona hizo events, inastahili tuweze kufanya kazi ya preparation, kuanza kujiandaa.
Preparation.
Yesu alituambia, muonapo mambo haya yakianza kufanya nini? Kutokea, inueni vichwa vyenu, kwa sababu saa ya ukombozi wenu inafanya nini? Imekaribia.
Imekaribia.
PP, Patriarch and Prophets 7:16, paragraph number 1. Patriarch and Prophet 7:16, paragraph number 1. Patriarch and Prophet 7:16, paragraph number 1. Twende. Patriarchs and Prophet 7:16, paragraph number 1. Biblia ama Roho ya Unabii inasema ndio
Inasema, and throughout the songs of David, the thought was impressed on his people that Jehovah was their strength and deliverer.
PP
7,
16.
But 1.
Aha. Nisomee PK 7:16 paragraph number 1. Wajumbe wa Mungu watafanya kazi gani ili hawa multitude, umeona multitude have no more understanding. Si unaona ni watu wengi sana hawa. Wanasema hawa watu hawajajua mambo yatakayotokea ama yatakayeelekeza mlango wao wa neema ufanye nini?
Ufungue.
Ufungwe. Si unaona ni wengi sana? Ni wengi mno. Katika jamii ya Waadventista wote ni wengi. Hata kuna uwezekano miongoni mwetu tumo ambao hatujui matokeo yatakayoelekeza mlango wetu wa rehema kufanya nini? Kufungwa. Kwa hivyo inastahili tutakapoona tukio fulani tunaambia watu tukio hili linamaanisha unabii fulani katika Biblia. Kwa hivyo watu waanze kazi ya kufanya nini?
Ya kujiandaa.
Ya kujiandaa. Twende.
Today, in the spirit and the power of Elias and John the Baptist,
Today, leo katika roho ya Eliya na ya Yohana Mbatizaji,
messengers of God's appointment are calling the attention of judgment bound world,
messengers of God's appointment, watendakazi ambao Mungu amewachagua wanafanya kazi gani?
are calling attention
Wanaita umakini wenu, usikivu wenu. Kwa nini?
of a judgment bound world to the solemn event,
Kwa hukumu ama ulimwengu uliowekewa hukumu kwa matukio gani?
solemn event soon to take place in connection with the closing hours of probation.
Ndiyo, soon to take place in connection to the closing hour of this hard history. Kwa hiyo watendakazi wa Mungu wanahubiri na kutangazia watu the event connected to the close of probation and the work of preparation. So kama hauko mahali ambapo wajumbe wa Mungu hawako tayari kukufunulia hii kazi, hizi events, na ni kazi gani unastahili ufanye, ujue ya kwamba uko katika mahali ambapo pamedanganyika. Inamaanisha tutarudia historia ya mitume walipofunuliwa matukio ambayo yangeelekezwa Yesu kuweza kuwekwa msalabani, maana ilikuwa ni jaribu lao Lakini hawakuweza kuelewa, maana walitaka mambo ambayo ni temporal ya hapa duniani. Lakini wakati jaribu ilikuja, ilipata wote wakiwa wameanguka chini. Kwa hivyo tusiwe katika mfano. Katika Bible Echo utasearch hiyo quotation, inatuambia kwamba kuna matukio ambayo yanatokea katika mataifa, na haya matukio yanapotokea katika mataifa, ama kuna calamities ambazo zinatokea duniani, na hizi calamities zinapotokea duniani inaleta kubadilika historia ya mataifa na kubadilika historia ya kanisa. Alafu katika hiyo kipindi Mungu anapatia nuru yake, anapeana nuru yake. Wapendwa wa Mungu, siku yoyote utakapoona calamity ama pestilence ama jangwa limeshika dunia yote, limeshika dunia yote likakamata hivi, ujue ya kwamba katika hiyo kipindi kunakuwa na badiliko katika setup ya mataifa na kunakuwa na badiliko katika setup ya kanisa la nani? La Mungu. Wacha tuchukue mfano. COVID-19 ilikuwa ni calamity. Ilishika mataifa yote. Iliaffect aje kanisa? Sijaenda mahali ambapo hatujui. Nimeenda mahali ambapo tupo. Tumeambia kwamba ukipata calamity imeshika mataifa hii ulimwengu, hiyo calamity inabadilisha historia ya nini? Ya mataifa, na inabadilisha historia ya nini? Ya kanisa. Historia ya mataifa ilibadilika aje? Na historia ya kanisa ilibadilika aje? COVID-19 ilipoingia iliaffect uchumi ya mataifa. Iliaffect uchumi ya mataifa, si ndio?
Yeah.
Kanisa ilikuwa affected aje? Ni kwamba kanisa ilifungwa katika muda mrefu sana. Jambo hilo halijawahi kufanyika. Kanisa, milango ya kanisa ilifanya nini? Ilifungwa. Sasa mimi sisemi makanisa yote, maana makanisa ya Jumapili hayana ukweli, lakini tunaangalia kanisa la Mungu ambalo ni la Waadventista wa Sabato. Lilifanya nini? Lilifunga milango. Hiyo jambo limewahi kufanyika? Haijawahi kufanyika. Sasa angalia nuru iliyotokea baada ya kanisa la Waadventista kufunga milango, ni kwamba wale waliotoka mlirudi. Kuna wale mlitoka wakati kanisa la Waadventista lilifunga milango, mlirudi. Hakuna watu walitoka SDA Nominal around 2020 wakati kanisa ilifunga milango, watu wakaanza kufanyia ibada, kujiweka vikundi vikundi na kufanya ibada. Hakuna watu walifanya hivyo huko Meru. Ha? Na mnajua historia ya movement yenu yenye mnakaa hii. Unajua ni vizuri kujua historia ya movement, unauliza mlianza aje? Si ni kweli? Unajua ilianza aje? Hii movement ambayo imekaa hapa Meru ilianza kwa sababu ya kanisa la Waadventista wa Sabato kufunga nini? Milango. Mungu alianzisha wapi? Kitengela. Ilianza hivi. Baada ya corona ni kwamba watumishi waliweka crusade wapi? Kitengela. Wakihubiri. Walipohubiri watu wakapatikana. Watu walipopatikana ilibidi wabatizwe. Hiyo ni mwaka wa 2020. So kanisa ambayo lilikuwa karibu hapo ilikuwa ni kanisa la SDA. Lakini SDA chini ya mfumo. Maana kipindi hicho watumishi wako wametoka katika mfumo, walikuwa ndani ya mfumo bado.
So watu walipopatikana ikabidi waende wabatizwe. So kuita mchungaji ambaye ni wa system abatize watu, alikataa kubatiza watu.
Watu.
Alikataa kubatiza watu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa imefunga na tuko katika kipindi cha COVID-19. So ikabidi mahali patafutwe ili ibada ifanye nini? Iendelee. Katafutwa mahali karibu na mto, ibada ikaendelea na watu wakajikusanya. Miongoni mwao kuna mchungaji naye alikuwa ametoka, kwa hivyo ubatizo ikafanyika. So sisi watu wakaendelea na nini? Na ibada. So kuanzia hapo ndio ujumbe wa kuanza kuondoka SDA Nominal ilianza kufunuliwa ama ilianza kufunuka. Mtumishi wa Mungu Frank Onyango, Mungu ambariki sana. Ukifuatilia presentation zake za 2020, 2021 zilikuwa messages ambazo zilitusaidia wengi sana katika kuondoka katika mfumo wa General Conference na kutambua kwa kweli mfumo umefanya nini, umeweza kuasi na umeweza kuanguka. Kwa hivyo hilo tukio liliweza kubadilisha historia ya kanisa. Kwa sababu gani? Wengi wa wana matengenezo walianza kutoka na ujumbe wa One True God ukalipuka dunia nzima, ukalipuka dunia nzima.
Nzima.
One True God imeanza 2020 kuja mbele, hiyo ujumbe Mungu akainyakua. So ninajaribu kumaanisha nini? Katika events ambazo zinatokea katika mataifa, inamaanisha tuko na mataifa katika Biblia ambayo yameweza kuhusika na wana wa Mungu, na haya mataifa ni Babeli, Babylon, alafu ya pili ni Medo-Persia, na ya tatu ni gani? Greece, na ya nne ni gani? Pagan Rome. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 tunaambia kwamba falme ni ngapi? Ni nne. Na tunaambia kwamba ufalme huu wa nne utatawala mpaka Yesu afanye nini? Mpaka Yesu aweze kurudi. Sawa? Lakini ukiangalia katika matukio ya falme, hapa kuna Papal Rome, na hapa kuna USA, na hapa kuna nini? New World Order. Alafu Modern Rome. Modern Rome. So kile ambacho kinamaanisha ni hivi, kwa sababu tuliambia kwamba huu ufalme ndio wa mwisho, si sawa? So inamaanisha kutakuwa na a repeat in history ya hizi falme nne zikijirudia katika falme nne za mwisho. Kwa hivyo inamaanisha Papal Rome inarudia historia gani? Historia ya Babeli. USA inarudia historia gani? Ya Europe. New World Order inarudia historia gani? Na Modern Rome inarudia historia gani? Kwa hivyo Modern Rome ndio inamaliza nini historia ya dunia, na kwa hivyo Roma ndio ufalme wa mwisho ambao utakuwa unaitawala dunia, unaitawala dunia. Hebu nipatie kitabu cha Ezekieli 21 mstari wake ni wa 25 na 26 mpaka 27. Haya, nilikuwa nawapanga kwa sababu masaa yangu inayoyoma.
21.
21 Ezekieli 25, 26, 27.
Inasema tena naliwapa amri zilizo njema.
Ndiyo.
Na hukumu ambazo hawaku
Ezekieli 21.
21, samahani, 21 nasema hivi: Na wewe, ee mtu mwovu, uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua, mkuu wa Israeli, ambaye siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Twende.
Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilemba, Kilemba.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe nini? Kiswahili imeweka vibaya. Kiingereza inasema remove the diadem. Diadem inavalishwa nani? Mfalme. Crown inavalishwa nani? Mfalme. Sasa mfalme wa Israeli anaambiwa iondoe nini? Crown. Maana yake ufalme muondolee kutoka kwa taifa la Israeli.
Israeli.
La Israeli. Alafu Ehe.
Ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Ndio. Ndio.
Kikweze kilicho chini, kikishushe kilichoinuka.
Ehe. Ndio.
Nitakipindua, nitakipindua.
Pole pole, pole pole.
Nasema
Baada ya ufalme kuondolewa katika Israeli na kupewa Babeli, Mungu anasema atafanya nini? Atapindua Babeli, alafu
Nasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua,
pole pole atapindua Babeli, alafu atapindua Medo-Persia, alafu atapindua Greece, alafu
nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake,
ndiyo, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
Ni haki yake.
Sasa yule atakayekuja mwenye hizi falme zote anaitwa nani? Anaitwa mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu, Jesus. So Yesu anakuja kuzaliwa katika ufalme nani? Katika ufalme wa Roma. Baada ya kupindua Babeli, kupindua Babeli na Waajemi, kupindua Wagiriki, alafu yeye ambaye ni haki yake anazaliwa katika ufalme wa nini? Wa Roma. So Papal Rome katika jina la kiroho anaitwa Babeli Mkuu, mama wa nani?
Wa makahaba.
Wa makahaba. Kwa hivyo inamaanisha historia ya Roma ya kipapa inarudia historia ya Babeli.
Babeli.
Ni historia ya Wamedi na Waajemi inarudiwa na historia ya Waamerikani. Historia ya Wagiriki ni world order, historia ya pagan Rome inarudiwa na modern Rome. Sasa hapa ndio nataka tuangalie, na kabla tuangalie, shetani alikuwa ameazimia moyoni mwake ya kwamba atapaa mpaka mbinguni na atakiinua kiti chake juu kuliko nini?
Mbinguni. Kuliko nyota.
Kuliko nyota za Mungu. Kiti maanake ni utawala, ni utawala. Kwa hiyo shetani ameweza kuleta hizi falme kiwe kiti chake cha kutawala.
Cha kutawala.
So ndani ya hizi falme shetani ameweka kiti chake, anafanya nini? Anatawala. So licha ya kutawala, shetani pia anasema ya kwamba nitaenda mpaka pande za mwisho za kaskazini, Za kaskazini, si ndio?
Za kaskazini.
So pande za mwisho za kaskazini, naye anasema nitakaa juu ya mlima wa makutano.
Makutano.
So mlima ni kanisa. So inamaanisha licha ya shetani kuwa na ufalme, na katika ufalme huo anaweka pia religion. Sijui kama mmenielewa. Analeta ufalme na hiyo ufalme anaipatia religion. For example, Papal Rome religion yake ni gani? Papal Rome. Si shetani ameweka kiti yake hapo, si ndio? Religion yake ni gani? USA.
Religion yake ni gani?
Protestantism.
Apostate. New World Order, religion yake ni gani? Religion yao ni gani yao? Ni? Religion ya New World Order ni gani? Humanism, WCC. Hawa wanachukua historia ya Wagiriki, si ndio? So Wagiriki wanajulikana na filosofia, si ndio? Vitu vya masomo. Huwezi kuchukuliwa ukiwa mtu hivi hivi. So tunaona kikundi ambacho kiko hapa chenye kina form hapa ni vikundi za secret society, Freemason, Illuminati na hizo vikundi. Unakuta marais wote wako katika hizo vikundi vya siri. So dini yao ni gani? Vikundi vya siri inaunganisha ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Hiyo religion inaitwaje?
Interfaith,
Mtumishi.
interfaith ama inter religion.
Hawa hawana religion inayoonekana, lakini religion yao ni ya siri. Na wanaunganisha ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Hii ndio dini yao, spiritualism. So Catholicism, Apostate Protestantism, alafu hawa ni spiritualism. So nitakuja kuangalia muunganiko huo katika kipindi chetu cha mwisho ili utakavyofanya kazi. Lakini kwa sasa tuangalie historia ya Wamedi na Waajemi na vile inavyorudiwa na taifa la Marekani. Wamedi na Waajemi wanajulikana katika mambo haya. Danieli 8 na mstari wake wa kwanza.
Danieli 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli.
Mstari wake wa kwanza. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona, nalikuwako huko Shushani,
Ndio. Ehe. Ndio. Kwa hivyo Danieli anawekwa katika maono na ako katika ufalme wa Babeli unaoongozwa na mfalme Belshaza, lakini anachukuliwa katika maono, anapelekwa mpaka mji gani?
Belshaza, Shushani, Shushani Wamedi.
Shushan, sawa? Shushan. So Shushan hauko katika ufalme wa Babeli, lakini uko katika ufalme gani? Wa Wamedi na Waajemi. Na kumbuka haya maono Danieli anapatiwa akiwa katika ufalme wa Babeli. Kwa hivyo amebebwa katika maono akapelekwa katika ufalme unaokuja ambao ni Wamedi na Waajemi. Hii inaitwa Shushan. So ukiangalia hii Shushan inatokea katika mahali patatu: Nehemia, and then Daniel, alafu kitabu cha Esther. Nehemia, Daniel na kitabu cha nini? Cha Esther. Alafu vile inavyotajwa inatajwa katika mafungu ya mwanzo wa hiyo chapter. So inamaanisha Shushan kuna jambo. Na tukitaka kujua imebeba nini hii Shushan, lazima tuelewe kitabu cha Nehemia kinahusiana na nini, kitabu cha Esther kinahusiana na nini. For example, kitabu cha Nehemia kinahusiana na nini? Nehemia yote inahusiana na nini? Johnson, kitabu cha Nehemia kinahusiana na nini? Useme kwa sauti. Transformation ya nini?
Alisimamia kutengeneza.
Eh?
Kutengeneza.
Kuna kitu Nehemia alikuwa anatengeneza Israeli. Na hapo ulitusomea mafungu ya Isaya.
Misingi. Lakini kuna kitu ambacho Nehemia alikuwa very serious katika kutengeneza. Katika kitabu cha Nehemia ukisoma vizuri, kuna kitu alikuwa anatengeneza zaidi. Ukuta obvious ameshamaliza, ishajengwa. Lakini wakishajenga, wakishaendelea na mambo ya ibada, kuna kitu alikuwa anatengeneza. Haikuwa Sabato. Hakuwa anatengeneza Sabato. Akang'oa watu nywele. Na wengine akawafungia pale, akasema mkiingia hapa na mizigo nitawakamata. So controversy ya kitabu cha Nehemia ilikuwa about Sabbath. Controversy ya kitabu cha Esther ni kuhusu nini? Ni kuhusiana na ibada. Kwa hivyo hizi vitabu viwili Esther na Nehemia vinahusu controversy ya kipindi cha mwisho. Na ndio maana Nehemia ako katika historia baada ya Danieli, si ndio? Esther ako katika historia baada ya Danieli, Lakini vitabu hivi vimewekwa nyuma ya Danieli katika mpangilio ya Biblia.
Ya Danieli.
Kwa hivyo ungekuwa unaenda katika order, baada ya kitabu cha Danieli ingeingia nini next? Ingeingia Ezra, Nehemia and then Esther. Kwa sababu inafanyika katika historia ya Wamedi na Waajemi. Sasa kile kilichofanyika hapa, ukisoma kitabu cha Esther kuanzia mstari mlango wake ni wa pili, utagundua ya kwamba kuna Myahudi mmoja anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mordekai. So huyu Mordekai alikuwa katika ufalme wa mfalme ambaye anaitwa Ahasuero. So Ahasuero hapa anasimamia nani? Ahasuero anasimamia pagan, anasimamia Babylon, Rome. So Ahasuero ako na mtendakazi wake ambaye anaitwa nani? Naaman, si ndio? Hebu nipatie spelling A
H A
M A, Haman. So huyu Haman anafanyia kazi mfalme Ahasuero, na mfalme Ahasuero analinganishwa na Papal Rome.
Papa Rome.
So huyu mfanyikazi wa Papal Rome ni nani? Ni USA. So katika huu ufalme wa Wamedi na Wajemi wanaondoa degree. Kwa nini wanaondoa degree? Degree inatoka kwa sababu huyu mfalme ana elevate USA. So hii ni Catholicism na hii ni hapo Protestantism. So huyu anafanyia kazi huyu, lakini huyu amefanya nini? Ameinuliwa kimamlaka. So alipoinuliwa kimamlaka, huyu akatoa degree ya kwamba, ama akatoa amri ya kwamba huyu awe anasujudiwa. Lakini sasa Naaman, Mordekai, kwa sababu ya sheria za Mungu wao hazimruhusu yeye kusujudia mwanadamu. Kwa hivyo Mordekai anasema hata msujudi, hatamsujudia. Lakini sasa Mordekai ako na wenzake hapo kwa gate. So wenzake na Haman anapopita wao wanamsujudia, lakini Mordekai afanye nini? Asujudu. So wale ambao walio na yeye wanaenda wanaambia Haman, Ya kwamba huyu asujudu wakati tunasujudu pamoja na wengine. So hawa ambao wanasujudu ni akina nani? Ni akina nani? Ni Waadventista wa Sabato wa nini? Wa jina. So hawa wameenda wakastaki wapi? Hapa. Huyu ameenda kastaki wapi? Kwa mfalme Ahasuero. So mfalme Ahasuero kile anachofanya anatengeneza degree. Degree ya kusema nini? Mtu yeyote atakapopatikana ya kwamba hasujudii huyu afanywe nini? Asulubiwe. Kwa hivyo degree ikatokea ya kusulubiwa. Patriarch and Prophets, Patriarch and Kings, nafikiri PK 605 paragraph 2. PK 605 paragraph 2. PK 605 paragraph 2. Inasema nini? PK 605 paragraph 2. PK 605 paragraph 2.
Inasema, the decree that will finally go forth against the remnant people of God
Ehe. Tunaambiwa the decree will soon go forth upon the remnant of God's people. Sheria hivi karibuni inaenda kupitishwa kinyume na masalio wa Mungu. Twende.
will be very similar to that issued by Ahasuerus against the Jewish.
Itakuwa ni sawa na ile iliyotolewa na mfalme
Ahasuerus.
Ahasuero. Twende.
Today the enemies of true church see in the little company
Leo maadui wa watu ama maadui wa Mungu wanaona kakundi kadogo ka watu
keeping the Sabbath commandment,
wakitunza amri ile ya Sabato.
a Mordecai at the gate,
Kwa hiyo haka kakundi kanaitwa nani?
Mordecai at the gate, Mordecai the gate,
Haka kakundi kanaitwa nani? At the gate. Kwa hivyo tunaona historia ya Marekani inarudia historia ya Wamedi na Waajemi.
Na Waajemi.
Wamedi na Waajemi alikuwa ni kondoo mapembe ngapi?
Mbili.
USA ni kondoo mapembe ngapi?
Mbili.
Wamedi na Waajemi walipitisha sheria isiyoweza kutanguka. Amerika inaenda kupitisha nini? Sheria ya kinabii. Sasa Babeli ya mwisho inaenda kujumuisha nguvu tatu. Nguvu ya kipapa inaenda kutumia nguvu ya USA na inaenda kutumia nguvu ambayo ni ya New World Order. So hii tuliona iko na dini na iko na dini na iko na dini. Naomba unisomee Great Controversy page 588 paragraph 1. Great Controversy 588 paragraph 1. Muunganiko huu, Babeli ya mwisho imejigawanya katika nafasi hizo ambazo ni tatu. Ndio.
Inasema, through the two great errors,
Ehe. Through how many eras?
Two great errors,
Kwa hivyo katika dunia hii kuna two great eras.
errors, The immortality of the soul and the Sunday sacredness,
Twende. Ya kwanza inaitwa the immortality of souls, kutokufa kwa nafsi ni kosa la kwanza.
the soul, kwa nafsi,
Twende.
And the Sunday sacredness,
Kosa la pili ni Sunday sacredness.
Sacredness.
Alafu twende.
Satan will bring the people under his deceptions.
Shetani ataleta watu katika madanganyifu haya. Twende.
While the former layers the foundation of spiritualism,
So the former, the immortality of the souls, ni foundation ya spiritualism. Kwa hivyo shetani anatumia nguvu mbili, spiritualism alafu na ya pili Sunday
sacredness.
Sacredness inaleta sympathy to Rome, na pia hawa Protestant churches wameadopt Sunday sacredness. Spiritualism ni ya New World Order. So huyu anaitwa the beast, mnyama, huyu anaitwa the false prophet, na huyu anaitwa the dragon. Hizo ndio nguvu tatu ambazo zinaenda kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kinyume na watu wa Mungu. Maliza hiyo quotation.
Naendelea kusema hivi, the letter creates a bond of sympathy with Rome.
Ndiyo. Aha.
And the Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp the hands of spiritualism.
Ndiyo. Aha.
They will reach over the abyss to grasp us with the Roman power.
Aha.
And under the influence of this threefold union, this country will follow in the steps of Rome in trampling on the right of conscience.
Ndiyo. So watu tunapohubiri ama wajumbe wa Mungu wanapohubiri injili ya milenia kipindi hiki, wako na kazi ya kupambana na nguvu ngapi? Tatu. Nguvu ya kwanza ni kuondoa watu katika mnyama. Nguvu ya pili ni kuondoa watu katika makanisa yaliyo hasi. Nguvu ya tatu ni kuondoa watu ambao wako katika spiritualism. Threefold union.
Union.
So unaona haya matukio ambayo yanafaa kutukia kabla ya mlango wa rehema kufungwa yameorodheshwa katika kitabu gani? Yameorodheshwa katika kitabu cha Danieli 11, lakini katika mstari wa mwisho, kwa sababu tutakapofika mlango wa 12 tunaambia kwamba Mikaeli anafanya nini?
11.
Anasimama.
Anasimama.
Kwa hivyo kabla hajasimama kuna matukio kuanzia verse 45 ya Daniel mpaka verse number 40 ya Daniel, ndio matukio ya kufungwa ama the events connected to the close of probation. Sasa hizo attention yetu sisi kama Waadventista wana matengenezo, lazima tuwaite watu katika hizo events. Ninaelewa kufika ya kwamba kuna mitazamo tofauti baina ya wana matengenezo kuhusiana na Danieli ngapi? Kuhusiana na Danieli ngapi? 11. Niwaulize, saa hizo events ambazo ziko connected to the close of probation ziko ama ziliisha? Ni moja ama ni nyingi? Juu wapendwa, tutakapochukua ya kwamba Turkey ndio anamaliza historia ya dunia, wapendwa, Turkey. Tukichukua ya kwamba Turkey anamaliza historia ya dunia, Turkey kulingana na interpretation ya Uriah Smith ni kwamba tukio lililosalia tu ni Turkey kutoka katika mahali ambapo hapo Europe kuingia katika Israeli, na hiyo tayari mlango wa rehema umefanya nini? Umefungwa. So work of preparation iko wapi hapo sasa? Matukio tutakayowaita watu, angalieni, ndio haya, ndio Turkey akienda kuingia Yerusalemu, mlango wa rehema umefungwa. Matukio haya tukiweka Turkey hapo, inamaanisha matukio hayo yalishafanya nini? Yalishaisha. Yalishaisha, tushajiandaa. Sasa ni kungoja tu Turkey tuone. By the way, Turkey moving from Europe kwenda pale Palestine iko na maana gani sisi watu wa Mungu? Itakuwa na maana gani kwetu sisi? Iko na maana gani? Hata tukiona akitoka itakuwa na maana gani? There is no need because tumepokea already the latter rain, tuko sealed already. Sasa ni maana gani? It will not call our attention. Dada White anatuambia katika kitabu ambacho ni 2SN 102 paragraph 1 I think or 2 ya kwamba the last sins of this world history are connected to the man of sin or revealing the identity of the man of sin. Na hata Paulo anatuambia katika Wathesalonike wa pili 2:3 ya kwamba siku hiyo haiji asipofunuliwa kwanza yule. Kwa hivyo the events that we have to see from Daniel 11:40 to 45, they should be connected to revealing who is the man of sin.
Matukio, na tusipoenda pale tutakuwa tumedanganyika. Watu wa kwanza kudanganyika wanaitwa Waadventista wa Sabato wa nominal. Wamedanganyika kwa njia gani? Wamedanganyika kwa sababu ya fundamental principle number 13. Iko kwa fundamental principle number 13 inasema ya kwamba the man of sin is papacy. Ukienda nominal wameng'oa hiyo fundamental principle ku identify that papacy is the man of sin. Na kwa hivyo pia sisi Waadventista wana matengenezo, tusije tukawa na hiyo dhana tukaondoa kwamba the man of sin is not papacy by not revealing him in the closing scenes of this earth history. So wapendwa, ni kwamba kuna kazi ya kujiandaa. Yesu ambaye ni kuhani wetu mkuu anaendeleza kazi. Tuendelee kupeleka dhambi zetu huko, tuendelee kupeleka makosa yetu huko, atusamee, atupatie nguvu. And at the end, wakati digirii ya sheria Jumapili itakapoenda, tuwe miongoni mwa wale watakaopokea mvua ya masika ili tuweze kumaliza kazi ambayo tumeweza kupewa kwa dunia hii. Bwana awabariki sana na tuendelee kubarikiwa kwa pamoja, tunyenyekee tupate ombi. Baba wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa kweli, upendo wako ni mkubwa zaidi. Umetufunulia mwisho tangia mwanzo. Bwana, Shetani anafanya kazi ili aweze kutuondoa katika kweli ambazo ni za msingi zitakazofanya sisi tuweze kuokolewa. Kuna kazi ya kujiandaa iliyo mbele yetu, pamoja na kuangalia matukio yanayotokea duniani kwa ajili ya kutangaza ujumbe wako milele. Tusaidie kila mmoja, tutie katika kweli yote, tuimarishe. Hatuna uwezo, bali tunaomba Roho wako Mtakatifu kupitia kwa malaika wako Mtakatifu akaweze kututia katika kweli hizi zinazohusu matukio yanayoelekeza kufunga mlango wa rehema. Jinsi alivyoelekeza mitume, vivyo hivyo akaweza kutuelekeza na sisi, ili tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaookolewa. Familia zetu na wapendwa wetu wako bado katika system ambazo zimeanguka. Bwana, tupatie nguvu na uwezo kuweza kuwafikia, kuwanyakua kutoka katika moto. Vipindi vilivyosalia, Bwana tuongoze, tuelekeze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wameweza kufaidika katika ujumbe ambao tumeweza kufundishwa? Wangapi kwa ishara ya mikono? Asante. Basi ningependa tu.